Mashariki na upande wa magharibi, ili visaidie watu katika shughuli za.
Akizungumza katika kikao cha utekelezaji, mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman amesema miradi hiyo ni pamoja na maji, elimu na miundombinu ya usafiri itakayogharimu zaidi ya shilingi milioni 24. Amewaomba viongozi wanaosimamia miradi hiyo kuwa waaminifu ili kufikia lengo la kutatua kero katika jamii.
Mradi wa mwanzo tuliopitisha ni mradi wa maji Buyuni A ambao utagharimu shilingi milioni 6. Mradi wa pili tuliopitisha ni mradi wa skuli ya Kiongoni ambao utagharimu shilingi milioni 2,150,000. Mradi wa tatu ni nyumba ya walimu Kizimkazi Mkunguni utakaogharimu milioni 2,930,000. Mradi wa nne ni utengenezaji wa michirizi wa kupitisha maji ya mvua ambayo itakuwa ni milioni 3,985,800.
Katibu wa kamati ya maendeleo ya jimbo la Makunduchi, Kasim Mtule, amesema miradi hiyo imeridhiwa na wananchi kwa kufuata demokrasia na imepitishwa na shehia kwa mujibu wa matatizo yanayowakabili.
Hapo kamati ilishauri waifanyie marekebisho bajeti yao na kwa kupunguza na kuwasilisha siku ya kikao cha kamati tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka huu.
Nikiripoti mimi ni Sharifa Rashid, ZBC.